Mtazamaji wa SUMAJKT TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya shirika. Hizi ni baadhi tu ya huduma zinazotolewa na kampuni hii ya ulinzi SUMAJKT Guard Limited, ikiwemo magari ya kubebea wagonjwa, magari ya kuzima moto na gari maalum ya kusafirishia fedha. Na leo hii tutakuwa na mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Guard Limited, Kanali Joseph Masanja. Ataeleza mengi kuhusu kampuni hii. Karibu.
Jina langu ni Kanali Joseph Masanja. Ni mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Guard. Naomba nitoe kwanza historia fupi ya namna kampuni ilivyoanza. SUMAJKT Guard ni kampuni tanzu ya Jeshi la Kujenga Taifa inayojishughulisha na shughuli za ulinzi katika nchi nzima. Shughuli hizi tunazifanya katika makampuni mbalimbali ya umma, kampuni binafsi, taasisi za umma, taasisi za dini na watu binafsi. Kampuni ilisajiliwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2008 na kuanza kazi rasmi tarehe 1 Februari 2010 ikiwa na lindo moja na jumla ya walinzi 7. Lakini wakati huo kulikuwa na wasimamizi wawili. Mpaka kufikia hivi sasa kampuni ina walinzi zaidi ya 14,000 na malindo nchi nzima zaidi ya 573. Lakini kampuni hii ilianzishwa kwa malengo gani? Moja ilikuwa ni kutoa huduma ya ulinzi kwa kutumia askari na mifumo ya kielektroniki. Lakini la pili ni kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye weledi wa ulinzi ambao wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa na wengine kwenye mafunzo ya mgambo. La tatu ni kufanya biashara. Kufanya biashara kwa kupitia tasnia ya ulinzi. Lengo kubwa tutafahamu kwamba ni sehemu ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani ni sehemu ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, na moja ya majukumu yake ni kulisaidia shirika katika mapato ili nalo shirika liweze kulisaidia Jeshi la Kujenga Taifa pale ambapo kuna deficit budget. Lengo la nne ni kutoa ushauri kuhusu elimu ya ulinzi. Ni kutoa ushauri katika hii tasnia ya ulinzi kwa watu binafsi, makampuni, mashirika na hata katika taasisi zingine za serikali ambayo SUMAJKT Guard inafanya kazi nazo. Kampuni inatoa huduma zifuatazo. Kwanza ni ulinzi wa kutumia watu, yani ile physical security. Lakini ya pili tuna ulinzi wa kutumia vifaa vya kielektroniki. Katika vifaa hivi vya kielektroniki tuna matumizi ya control room, tuna matumizi ya mifumo ya umeme, yani waya za umeme, fensi za umeme, lakini tunatumia pia kamera maalum katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tuna ulinzi wa kutumia mbwa. Tuna mbwa maalum ambao wana mafunzo maalum, na katika baadhi ya maeneo yanayohitajika basi tunawatumia mbwa. Lakini tuna huduma ya zimamoto na uokoaji. Kampuni ina vifaa maalum vya zimamoto na uokoaji, ikiwemo mitambo maalum ambayo mpaka sasa kuna baadhi ya taasisi tayari inazitumia, ikiwemo TANESCO. Zikiwemo zile ambazo nimezitaja: ulinzi wa kutumia watu, yani askari, ulinzi wa kutumia vifaa maalum vya kielektroniki, ulinzi wa kutumia kamera maalum, ulinzi wa kutumia mbwa. Lakini pia sasa hivi tunao ulinzi, tunayo huduma nyingine mpya ya kutumia ambulance, yani magari ya kubeba wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali.
Na upatikanaji wa magari haya ni kuingia mkataba, ni aidha watu binafsi, mashirika, makampuni, taasisi, sehemu yoyote ile wanakaribishwa, na tumeanza kufanya kazi hiyo katika maeneo mengine nchini kwa kuingia mikataba. Lakini hata wale wagonjwa ambao wanapata matatizo kwa wakati ule, huwa tuko tayari kufanya kazi ile kwa wakati ule. Suma JKT Guard tangu kuanzishwa kwake mwaka 2010 mpaka hivi sasa imekuwa na mafanikio mengi. Lakini baadhi tu ya mafanikio nataja hapa. Moja ni kutoa ajira kwa vijana ambao walihitimu Jeshi la Kujenga Taifa, wakawa na sifa za kuweza kufanya kazi katika kampuni hii. Lakini pia vijana waliopata mafunzo ya mgambo na wale wastaafu ambao bado wanazo sifa za kuingia na kufanya kazi za ulinzi katika kampuni hii. Na hivi sasa tangu kuanzishwa kwake mwaka huo niliotaja kwamba ina idadi zaidi ya 14,000 ya walinzi ambao sasa mpaka sasa wameajiriwa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Pia imeweza kutoa huduma bora za ulinzi ikiwemo mifumo ya kisasa kabisa ya ulinzi ya kielektroniki. Laini ya tatu, imeweza kutoa huduma zingine ambazo ni zaidi ya ulinzi. Kwa mfano, imeweza kutoa huduma za paramedic, yani kuwa na magari ya kubeba wagonjwa. Hii nayo tunaiweka katika sehemu ya ulinzi kwa sababu ni kuokoa maisha ya mtu. Lakini tumeweza kufanikiwa kuchangia pato la shirika. Tunakumbuka historia ya shirika ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani shirika la uzalishaji la Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa ili kuweza kutoa support au kutoa msaada pale ambapo kutakuwa na mapungufu ya kibajeti katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hii Suma JKT Guard ni sehemu mojawapo ya kampuni tanzu za shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani Suma JKT Guard. Kwa hiyo imefanikiwa kutoa pato ambalo linaongeza katika pato lile na kuweza kutoa mchango katika taifa letu. Lakini imefanikiwa kupunguza uhalifu nchini, tukizingatia kwamba katika mikoa yetu ya Tanzania, katika kila sehemu tunayo matawi, tunazo kanda ambazo kila sehemu zina kazi moja ya kutoa ulinzi. Kama nilivyoeleza awali kwamba tunatoa ulinzi kwa watu binafsi, tunatoa ulinzi kwa mashirika ya umma, tunatoa ulinzi kwenye taasisi za serikali na hasa sehemu zingine, mfano sehemu za kidini nazo pia tunatoa. Lakini tumeweza kufanikiwa kuingia katika viwango vya kimataifa. Mwaka huu tumeweza kuingia katika viwango vya kimataifa, yani ISO. Kwa hiyo hili nalo tunaona kwamba ni fanikio katika kampuni yetu ya ulinzi ya Suma JKT Guard, kwa sababu mfumo huu sasa ISO unatuwezesha kufanya kazi za kimataifa zaidi kuliko ilivyokuwa awali ilivyokuwa inaanzishwa. Tuna fanikio kubwa zaidi kwamba kwa sasa tumefanikiwa kuwa na malindo nchi nzima ambayo idadi sasa ni malindo zaidi ya 573 katika nchi nzima. Tukiangalia ilikotokea mwaka 2008 ilikuwa na lindo moja, na mpaka hivi sasa malindo yako nchi nzima ambayo idadi yake iko 573. Katika maeneo mbalimbali ya kazi kuna baadhi ya changamoto za hapa na pale ambazo tumeziona, tumezi experience. Kwa mfano watu kupita katika maeneo hasa yale maeneo ya jumla, yani zile public area, kutotii taratibu zilizowekwa katika maeneo hayo, na imekuwa ikileta changamoto kwa walinzi. Kwa mfano, walinzi wanapotaka sasa kufuata taratibu zile na kuwaelimisha baadhi ya watu kutaka kutumia title zao au kutumia nyadhifa zao, katika hali hii Kumekuwa kukileta mtafaruku kati ya walinzi na watumiaji wa maeneo hayo, wakijua kabisa taratibu zilizopo ni hizo. Sasa jambo hili natoa rai kwa wananchi kwamba wanaotumia maeneo ambayo taratibu zimewekwa, kwa mfano vyuoni na sehemu zingine nyingi, basi waweze kufuata taratibu zile ili kazi za ulinzi nazo ziende vizuri katika maeneo hayo. Natoa rai kwa taasisi, mashirika, watu binafsi, makampuni na sekta zingine zozote zile nchini waendelee kutumia huduma ya SUMAJKT Guard kwa sababu ni huduma bora, ina vijana wenye mafunzo imara, ni vijana weledi, ni vijana waaminifu, lakini pia tunatumia mifumo ya kisasa kama tunaotumia katika mabenki nchini. Kwa naendelea kutoa rai kwamba waendelee kutoa huduma zetu, waendelee kutumia huduma zetu, lakini na wale ambao hawajaingia katika huduma zetu tunawakaribisha waingie tuweze kuwalinda. Kwa tunasema kwamba wewe binafsi na mali zako ukilindwa na SUMAJKT Guard uko salama.
Chini kuna moto. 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 Naondoka. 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 Lindo lindo na morali. Lindo lindo na morali. Na morali.